Karibu Tuzo Online.
Kule Dodoma. Pila Dubai ndio lile.
Lile ndio pila Dubai, pila Brazil. Mimi nawaambiaje wana Simba, tusikate tamaa na huyu kocha. Huyu kocha ni yuko vizuri. Yeye kama yeye hawezi kuendeleza ule mfumo aliokuwa anayoendeleza Mgunda. Mgunda kama Mgunda atabaki kocha mzuri, katuvusha hatua ya makundi. Umeona? Mimi naamini Kibu kabadilika na atakuja kufunga tu. Kwa sababu wanamsema sana Kibu. Kibu mimi mwenyewe nilikuwa namsema Kibu. Lakini mechi zake mbili alizocheza Kibu kabadilika. Unaona anapiga pasi, umeona anakaba, umeona anakimbia. Yaani yuko vizuri, umeona? Kwa wachezaji wengine hawa bado kiukweli.
Kibu Dennis amezaliwa upya.
Kibu kazaliwa upya. Yaani mimi nacho yani ni nani tu?
Kute bwana, maana Kibu huyo Kibu.
Kibu anamtoa jasho.
Yaani kiukweli Kibu watu wanasema Kibu.
Kibu anamwadisia mpaka jasho linamtoka. Kumtetea Kibu kazi.
Mdogo wangu Kibu, kakangu Kibu. Tuliza kwanza akili. Yaani kama kuna vitu unavitumia, kama kuna nini, tulia.
Ndio mwisho umeisha.
Wewe ni mchezaji mzuri, ni striker mzuri, unajua kukaba, yani ni bonge moja la striker, una nguvu. Yaani beki wote akikuona, ukimdindishia tu hivi, unamwacha chini, wewe unasonga mbele. Yuko poa.
Kwa hiyo wazi kwamba mkataba wake uongezwe.
Kwa sababu si bado ni mchezaji wetu. Yaani anatakiwa akiwashe.
Apewe muda zaidi.
Akiwashe. Kibu ni yani Kibu kiwashe.
Kibu anachomsifia labda nguvu. Sasa hata Mandonga nguvu anazo.
Umeona?
Sio nataka mpira bwana.
Unasikia huko?
Kama nguvu Mandonga mwenyewe yuko vizuri sasa hivi. Umeona bwana? Sasa nyinyi kama mnataka Kibu na Mandonga tumchague nani zaidi? Basi Mandonga aje kucheza Simba. Maana kila mtu wa Simba akikwambia toa fact kuhusu Kibu. Kibu bwana ana nguvu. Kibu bwana ana nguvu. Kibu nachomsifia mimi kakomaa.
Sikiliza nikwambie.
Kibu sasa Mandonga basi naye kakomaa.
Yaani sisi mashabiki tunashindwa kuelewa. Kocha wote mzungu anaangalia huyu striker huyu, hebu ngoja kwanza. Kibu kila mzungu anaokuja lazima Kibu apendwe. Umeona? Kwa uwezo aliokuwa nao, umeona? Ana uwezo wa kucheza na mabeki, umeona?
Kibu anapendwa, Chama hapendwi.
Chama anapendwa.
Angalia sasa hapo.
Kwa nini asipendwe Chama?
Apendwi, anasema mpira mbovu anaocheza.
Chama achezi mpira mbovu.
We.
Chama ni anaumwa.
Anaumwa nini?
Tangia majuzi ile mechi ya KMC ya nani ilikuwa ya Mbeya City, alikuwa anaumwa na akasema kwamba mimi nitacheza nikijisikia niko vibaya, nitafanyaje?
Katoka wapi? Katoka wapi? Anaumwa nini?
Nitatoka nje, na ndio kilichotokea pale. Watu wana doubt Chama.
Sasa Chama unampangia kocha. Mimi nitacheza nikijisikia vibaya nitatoka nje.
Chama kiukweli mimi
Unampangia kocha. Eti kwamba unasema mimi Chama nacheza naumwa malaria.
mbona ilitokea Mayele?
Nikiumwa kidogo mimi nitatoka nje. Wewe kweli?
Mayele mbona ilitokea kwako?
Angalia hapa mziki hapa. Watu wanakaa benchi.
Mayele na Azam Chamanzi, Mayele alikuwa anaumwa. Akawaambia viongozi mimi naumwa lakini hii mechi mimi naicheza. Mbona alicheza na alifunga goli? Kwa hiyo hata Chama alikuwa na uwezo kwamba wewe unamzungumzia Chama ana assist ngapi?
Sasa huyo Mayele bwana, unamzungumzia malaika na shetani tofauti bwana. Huyo Mayele assist unapewa kombe gani?
Chama ana assist ngapi?
Unapewa kombe gani?
Anapewa kombe gani? Chama atabaki kuwa Chama.
Haya, assist ngapi anazo?
Chama anaumwa, mdogo wangu si kakaangu, atapona.
Kafunga nani?
Mwendo ni ule ule.
Unazungumzia assist bwana, uzungumzie clean sheet, unazungumzia.
Waandishi wa habari wote wanamzungumzia Chama, hakuna wa kumfananisha Bongo hapa.
Sikiliza nikwambie. Katika hii ligi ya Tanzania mchezaji bora ni Mayele, mfungaji bora ni Mayele. Hatukataa hiyo. Golikipa bora ni Diarra. Basi hiyo shughuli imeisha. Wewe unaongoza nani sio assist. Unaongoza assist dunia gani mtu anapewa tunzo ya assist? Watu wanataka utie nyavu pale, tuone nyavu. Mayele ana goli 15. Diarra ana clean sheet 12. Sasa unamfananisha, hakuna golikipa kumfananisha Diarra, si ndio? Sisi Mayele ule pale unamuona. Mayele alisema ile mechi ya Azam. Sijui anasema ana huyu, anasema anaumwa. Mayele ndo kapiga goli bora kishenzi, bonge la goli kali kishenzi. Azam ametulia na ile mechi ni dabi na katulia.
Lakini alikuwa anaumwa.
Lakini kocha yote mzungu anayekuja hapa anakuambia Chama mimi simtaki, acheze katika mfumo wangu. Lakini mashabiki wanasema wewe kubali mfumo wa Chama tu, hata kama hajui kucheza, wewe ndio uingie kwenye mfumo. Kocha wenye adabu zao wanasema sisi tunaondoka tunaiacha Simba. Wanaenda kumchukua Mzigua.
Atakuja kumuelewa tu.
Umeona? Wewe kocha umemwona wapi Mzigua? Azamu, Simba, Yanga, Mzigua yuko Simba, Wazigua. Ndio makocha wanaoshindana pale kina Juma Mgunda. Ndio maana yule kocha akasemaje mimi sitaki kushindana na huyu. Huyu anaongea Kilugha, mimi naongea Kiingereza. Nitieni kocha wangu, ndo akaletwa yule wa sasa hivi. Umeona huyo kocha wenyewe wa viungo anatisha kama vile anabeba, yani sijui anabeba nondo, sijui anabeba nini, magunia. Kwa hiyo ukiangalia jopo lile la makocha wa Yanga na ukiangalia jopo la makocha wa Simba, ukiwaweka juu chini na juu, afu mwanangu mwambie hebu chagua makocha anacheza ngoma, atakwambia cheza ngoma wa huku Simba, jopo la makocha wa Yanga.
Mbona brother, umemsikia shemeji alikwambia eti mmepigwa eti.
Nisikize nikwambie. Kuhusu Musonda umeona boli lake linavyocheza, anajitoa. Na sasa hivi unamkaba Musonda, Mayele anakufunga. Unamkaba Mayele, ile zile sasa ndo tunaanza kutengeneza mfumo wa kuwashona hawa.
Kwa sababu sisi hawa hawawezi kucheza na sisi siku zote hizi. Kwa hiyo sisi tunawatengezea mifumo hapa katikati. Unaona Shwaboy na Mudathiri. Mudathiri kashaingia katika mfumo ule pale, umeona. Tunataka tumuingize na Musonda naye katika huu mfumo. Huu mfumo ukikubali ukifanya ile tik, Simba na kula zake tatu, siku hiyo tunatangaza ubingwa. Ndio mifumo unavyoona ya kocha Nabi. Usimuone Nabi anavyopanga vile kumweka Musonda, anataka atoe jasho lile la Zambia kwa sababu unajua kule katoka, umeona?
Mwenzake jana kafunga.
Huyo si mwenzie mwenzake Pelege. Sisi tuna mambo yetu.
Mbona kaongea sana naomba hebu
Ne?
Mimi namkumbusha tu yule mwenzake alokuja naye dirisha dogo kashatupia goli jana. Na ameona mwenyewe goli aliyotupia.
Sasa goli kama DJ Tili lile.
Sikiliza nikwambie, goli aliyotupia mwenyewe ameona. Yaani anaonekana striker ambaye ana machungu, ana hasira, anazijua nyavu. Mimi mwenyewe kwanza niliangalia lile goli nikasema huyu hajacheza foul, mbona sijamuelewa. Hivyo kuja kurudiwa ndio nikasema yes, tumepata striker ambayo sisi wenyewe Simba tunafurahi.
Kwa unataka usemaje?
Mimi nataka kuambia hawa kwa Mayele atabaki kama Mayele. Huyo Musonda wamepigwa. Mimi naweza kumsifia nani huyu Mzanzibari huyu wanamuita nani? Katikati pale wanamuita nani?
Sasa
Ehe, Mdasi, ehe. Huyu kakicheza sana leo.
Walopigwa haya, umesikia bana?
Yule yuko vizuri, lakini hawa hawana lolote.
Walopigwa Otala ndo amepigwa. Otala ndo amepigwa. Hata huyu Pelege alifunga goli juzi. Ni goli ile la Kung Fu. Wala sio mchezaji, hamna alichokifanya. Ni sasa karuka mateke tu. Kwa sasa unamchukua eti kwamba ufananishe Musonda mwenye goli 11 Zambia aliyokuja hapa leo, kacheza mechi moja useme tumepigwa.
Ligi ya Zambia na Tanzania tofauti baba.
Umeona? Nisikize nikwambie, sawa. Sawa, huyo Pelege anacheza ligi ya wapi?
kwani Pelege ni yupi?
Kongo.
Si yule alifunga goli jana katoka Kongo wapi?
Kongo TP Mazembe.
Mazembe ya wapi? Mazembe amemtoa kwa mkopo huko Rufiji. Sasa yule na huyo nani beki wao hapo Otala wanasema tanki. Wenyewe wanasema kabisa Otala tanki, nani Onyango tanki, mitanki miwili mikutano.
Hiyo ipo hata kwao, kwani hata hao nani pia wanamsema
Umeona? Sisi huwezi kusema tanki, sisi tuna tanki nani? Mwangalie Jobu anavyofanya kazi pale Jobu. Umeona yule pale? Jobu anaweza kucheza peke yake na Ruvu nzima Lenasi fungwe. Umeona Diarra golikipa. Umeona golikipa wao juzi? Kaa golikipa wa matope. Inapigwa huyo anaenda kulala goli. Sasa sisi hatuna vitu kama hivyo, sisi tunacheza professional bwana. Umeona nani lao lile benchi lao lile lina makocha utafikiri watoto wa shule wako kibao, yani karibia 70, lakini hamna mpira wowote. Mwangalie Mgunda, mimi nachomsifia Mgunda alipoenda Dubai amerudi na jinsi nyeusi safi kabisa. Na ndio hiyo kila mechi anachezea sasa hivi. Kila mechi anayo hiyo jinsi. Mimi hicho ndio nachomsifia, ameifanya vizuri. Na nilimwambia blaza, ukienda Dubai usikose kurudi na jinsi za Dubai. Na kweli sasa hivi Dubai kaagizia kule jinsi, ana jinsi kama zile nyeusi tatu. Kanionyesha safi kabisa. Hilo ndio nachomsifia. Lakini wote waliorudi hawa wamerudi na malaria tu kakaangu. Wote wagonjwa. Asante.
Shemeji hapo hapo tuendelee, ngoja. Bana jana umeuona mchezo kule Dodoma. Pira Dubai ndio lile.
ile ndio pila Dubai, pila Brazil. Mimi nawaambiaje wana Simba, tusikate tamaa na huyu kocha. Huyu kocha ni yuko vizuri. Yeye kama yeye.